Basi akaenda akanunua vile vifaa, akaja nikanunua na beseni jipya pale, ikachinjwa ile kuku.
Mm.
Ilivyochinjwa ile kuku, damu ikanyunyizia mule, akachukua na dawa akaweka, akaniambia ingia nayo bafuni, vua nguo zote, jifunge hiki kitambaa, oga hii damu na oga na hii dawa ukiwa umejifunga
Mm. Mm. Mm.
hichi kitambaa. Nikamwambia sawa.
Mm.
Kweli nikaingia bafuni nikafanya hivyo.
Mm.
Nikaoga, nikamaliza kuoga, nikatoka.
Yeah.
Kwa sababu wakati naoga ilikuwa kama kwenye saa mbili mbili usiku hivi. Nikatoka, nikala chakula vizuri.
Mm.
Baada hapo nikaingia mule chumbani, nikamwambia kuna tiba tena nyingine.
Yeah.
Akasema hapana, kama zindiko tumefanya, kama swala la kutolea mkosi nimesha kutolea na dua nimesha kusomea kukinga, kwa hiyo mimi nafikiri nimemaliza.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia sawa.
Mm.
Basi kile tulichokuwa tumeelewana, acha nikulipe wewe uondoke.
Mm.
Akaniambia sawa, haina shida, itabidi kesho niende nikakate tiketi.
Yeah.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Kweli kesho yake asubuhi akaamka, nikampa hela yake, nikampa na hela ya tiketi, akaenda akakata.
Mm.
Alfajiri nikamuitia taxi, ikaja ikamchukua.
Yeah.
Yeye akadai anarudi Kigoma.
Mm.
Lakini ukweli kwamba hakuwa Kigoma wala hakuwa mganga wa Kigoma. Nilizunguruka
Kwa hiyo fundi, mchongo ulipitia kwa fundi.
kwa fundi.
Okay, sawa.
Mchongo ulipitia kwa fundi.
Mm. Fundi alijuana na huyo mama, alijuana vipi?
Asa yule ni fundi umeme.
Mm.
Sijui walijuana vipi. Lakini nilikuja kugundua baadaye kwamba
Kwani ulimsimulia fundi kuhusiana na wewe maisha yako ya mahusiano?
yes. Ndo kisa cha kuniambia kwamba sasa wewe unajua kabisa huko mtu kuna mke mwenzio na upinzani umekaa tu.
Mm.
Kwa nini usihangaike? Huwezi jua mwenzako anafanya nini.
Okay, sawa.
Umeona? Basi
Mhm. Mm. Mhm.
kumbe bwana, baadaye nikaja nikagundua yule mganga
Mm.
ni mtu hapa hapa na alikuwa anakaa Big Bite Kilimahewa, hapa anaitwa Big Bite.
Okay, sawa. Kilimahewa kule. Mm.
Ndo alipokuwa anaishi.
Mm.
Na mpaka kwake nilienda nikaonyeshwa ni pale, na nikamuona anatoka ndani,
Mm. Mm.
na nikamuona na mama yake alikuwa pale, ni bibi mzee sana, na watoto wake na mke wake. Nikadhihirisha kwa macho yangu.
Okay, sawa.
Basi baada ya hapo yule mganga alivyoondoka,
Mm.
ameondoka ndani kama ya wiki moja hivi,
Mm.
mimi nikaanza kuota ndoto nakimbizwa na maiti, nakimbizwa na watu waliokufa.
Mm.
Hapo hapo mwili
Mm.
nikawa nanuka.
Mm.
Alidili na mke mwenzangu ili kunifanyia hicho kitu.
Yeah.
Siwezi nikadhihirisha hicho.
Mhm. Okay, sawa.
Japokuwa sawa walionekana wako pamoja, pengine labda walikuwa wamekaa wanakunywa soda, pengine walikuwa wamekaa ni watu wanajuana, siwezi jua.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Lakini kwa akili tu ya kawaida mtu lazima upelekee huko.
Yeah, lakini pia kama ulidanganywa yuko mkoa fulani umemwona yuko pale, sasa ni uongo wenyewe huo pia.
Kwa hiyo moja kwa moja ilinipasa niamini kwamba alitumwa.
Kulingana na matukio unaweza kuunganisha hivyo.
Yes.
Mm.
Basi nikawa nanuka, yani nanuka jamani, nanuka.
Yeah.
Nikawa nanuka, nikawa na harufu aina ngapi?
Mm.
Yaani nanuka kama ule uchafu wa jalalani uliooza, ni ule.
Mm. Okay.
Harufu inakuja ya hivyo, ikitoka hiyo nanuka mavi.
Okay.
Nanuka mavi mwili mzima.
Okay.
Ikitoka hiyo nanuka kitu kama ambacho kimevunda, yani kiliwekwa labda ndani kimekaa kikavunda.
Okay.
Ndio nilikuwa nanuka hizo harufu. Yaani ikitoka hiyo nanuka harufu ya mtu aliyekufa.
Mm. Okay.
Yaani harufu ya maiti kabisa nanuka.
Mm. Wewe ulisema kwamba unaona waganga wote ni waongo waongo, na hivi vitu vinafanyika kwa waganga.
Na ulivipata wewe mwenyewe, ulifanyiwa wewe mwenyewe.
Nilivipata, yes.
Tuendelee. Mhm.
Kwa hiyo hapo narudi kwamba okay, sawa. Basi nikawa nanuka.
Mm. Yeah.
Kwa kweli ni hali ilinitesa sana, nikajaribu kununua ma shampoo ya kuogea, shower gel ile ya kuogea, nikanunua masabuni, nikanunua maperfume, nijipulizie, lakini hamna kitu.
Mm. Okay.
Yaani mimi nikiingia bafuni nikioga, nikitoka dakika mbili nyingi.
Yeah.
Cha ajabu sasa, nikaa nafikia stage
Mm. Mm.
yule mwanaume akija
Mm.
akisema akutane na mimi katika tendo la ndoa, yaani ile kitendo cha kukutana na mimi akitoka mimi damu.
Yeah. Okay.
Na zile damu zinazotoka zinanuka.
Mm.
Yaani ni kwamba mtu akiingia hivi chumbani kwangu, au labda ndo muda huo nimetoka labda toilet nikipishana naye, anasikia kabisa ile harufu kwamba huyu mtu yuko hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niliishi maisha ya kuteseka sana.
Ndani ya muda gani? Wiki, siku mbili, tatu au masaa?
Zaidi ya miezi.
Ah, ni miezi kadhaa.
Miezi mingi sana. Hiyo hali ilinitesa.
Okay, sawa. Mhm.
Hiyo hali ikaendelea.
Mm.
Wakati mwingine mpaka yeye mwenyewe mzee wangu akaa akija, akifika, ananiambia mbona nasikia unanuka, yani sikuelewi, mbona harufu yako iko tofauti.
Mm. Mm. Yeah.
Basi mimi nikamwambia mimi nashangaa tangia huyo mganga ameondoka hapa kwa kweli una hali A B C D hivi.
Mm.
Akaniambia sasa hapa cha msingi tutafute mganga mwingine.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi
Yeah.
katika ongea ongea yangu nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na duka pale pale mjini.
Mm.
Pia huyo dada alikuwaga kuna kipindi anafanya kazi kasino.
Mm.
Kuna hoteli, kuna bar fulani pale mjini ila alikuwa upande wa kasino.
Okay, sawa.
Huyo dada alikuwa mnene mfupi hivi, ni mtu wa Bukoba.
Mm.
Na alikuwa anajulikana sana.
Kasino. Kasino ndo naye alikuwa anabembea vile, unashika bomba sijui anarukaruka hivi nini.
Alikuwa anafanya. Yeye alikuwa bembe, yeye alikuwa ni kama counter pale kasino.
Ah, ah, sawa.
Ya wakati mwingine unamkuta anatoka anahudumia, ila mara nyingi alikuwa counter.
Sawa.
Lakini pia alikuwa na duka la nguo.
Mm.
Alikuwa na duka la nguo mtaa wa Deluxe, maeneo ya Deluxe hapo.
Mm, mm, mm.
Lakini sio Deluxe kabisa, pembeni mwa Deluxe.
Sawa.
Basi
Mm.
siku moja nikawa nimeenda kwa huyo dada, nikawa nimeongea naye.
Yeah.
Nikamwambia bwana, mimi fulani napitia kwenye hali B C D.
Mm.
Akaniambia Joy, kuna mganga yuko maeneo ya Kirumba.
Mm.
Nikamuuliza Kirumba sehemu gani? Kirumba karibia na msikiti.
Yeah.
Na yeye ni shehe, akamtaja jina, anaitwa fulani. Hapa sintoweza kumtaja jina.
Sawa.
Akaniambia yule mganga ni kiboko, mimi ndiko nakotibiwa na mimi ndiko nakochukua dawa zangu za biashara.
Mm.
Twende nikupeleke.
Okay.
Nikamwambia kwa leo sina hela, sijatembea na hela, naomba twende kesho. Lengo na madhumuni yangu nije nimwambie
Mm. Mm.
huyu baba.
Sawa.
Basi tukaidiana, haya kesho saa 4 sawa, haya haya. Mimi nikaondoka zangu nikarudi nyumbani. Kwa hiyo yule baba jioni alivyokuja mimi nikamwambia, akaniambia nenda, mradi tu ufanye nini?
Mm. Mm.
Upone.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Basi nikampigia simu yule dada usiku, nilipompigia yule simu nikamwambia basi kesho tutaenda saa 4 kama tulivyopanga. Haya poa.
Yeah.
Kweli imefika saa 4 mimi nikaenda nikampitia pale ofisini kwake, tukaenda paka kwa huyo mganga, kufika pale nikakuta foleni za watu na mimi nikapanga foleni tukiwa na yule dada.
Mm.
Baadaye tukaingia mule ndani, kuingia mule ndani yule baba akaanza kupiga ramli pale.
Mm.
Kapiga ramli akaniambia, wewe mbona umejikaanga mwenyewe kwa mkono wako?
Mhm.
Ananiambia nikiangalia kwenye ramli yangu hapa niona kuna mtu ulimleta nyumbani.
Mm.
Huyu mtu alikuzunguluka.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja tu nikapiga picha ni yule.
Yule yule shehe yule.
Basi mimi baadaye nikamwambia mimi sitaki kusikia mengi sana. Mimi nachoomba nipate tiba.
Mm. Okay.
Basi Basi akaniambia tiba yako, akanitajia kiasi cha pesa.
Mm.
Ni hela nyingi kidogo.
Mm.
Akanitajia kiasi cha pesa, akaniambia
Mm.
ukanunue mbuzi, ukanunue chungu kipya, ukanunue mwiko mpya, nunua jiko jipya, alafu ukatafute nafaka zote unazozijua, nafaka zote kidogo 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 ulete,
Mm. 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 Yeah. Mm. Okay.
ili nisome dua, tuchinje na ule mbuzi, kwa sababu kafara yako imefanyika kwa mbuzi.
Mm.
Tusome dua, tuchinje ule mbuzi, tutoe damu ili kuyafukuza haya mapepo yaliyoingizwa kwako.
Sawa sawa.
Basi
Yeah.
kweli nikaenda nikamueleza mzee wangu, nilivyomueleza akakubali, akasema haina shida, gharama matibabu. Nikamwambia usiku ule akanipa hiyo hela, akanipa na hela kwenda kununua vifaa.
Mm.
Asubuhi yake nikaenda nikampitia Eva, tukaenda Nyakato, Igoma wanakouzaga mbuzi, tukaenda tukanunua mbuzi, tukaenda tukatafuta hizo nafaka pale soko kuu la Mwanza tukazipata,
Mm. Yeah. Mm.
tukanunua na chungu na kila kitu.
Yeah.
Kama kwenye mida ya saa 10 hivi tukaenda.
Okay.
Basi tulivyoenda kwenye ile mida ya saa 10
Mm.
tukamkabidhi yule baba ile vile vitu na pesa tukampa.
Mm.
Akasema hii kazi itafanyika kuanzia saa 2 leo, ila itabidi sasa na mzee wako aje, na yeye kuna dawa anatakiwa apewe
Okay. Ah, sawa.
za kwenda kuoga, kwa sababu ya hilo tukio ambalo ukikutana naye unaingia kwenye siku zako.
Mhm. Mm. Okay.
Basi kweli kwenye hiyo saa 2 saa 3 kweli yule baba watu wakukataa, tukaenda naye mpaka pale, tukaingia kwa yule mganga, akapewa dawa, wakaongea na mambo mengine, akapewa dawa ambayo siwezi nikayaongea hapa kwa kweli, yanahusu yeye na familia yake.
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Akapewa dawa, alipopewa dawa yeye akaondoka, mimi nikabaki pale na yule dada.
Mm. Mm.
Imefika kweli saa 2, yule shehe akasoma dua kwa yule mbuzi, huku mimi nimemshika kichwa, akamaliza yule mbuzi akachinjwa.
Mm.
Yule mbuzi alivyochinjwa akasema sasa hapa inabidi tusubiri subiri mpaka kwenye saa 6.
Mm.
Saa 6 hivi ili tukavunje hiki chungu njia panda na hizi nafaka
Mm.
na hiki kichwa cha mbuzi inabidi kikatupwe
Mm.
baharini.
Sawa.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi kweli imefika hiyo saa 3, akaniambia washa jiko, nikawasha jiko, tukatenga kile chungu pale, akaniambia kaanga hizi nafaka mpaka zibadilike ziwe nyeusi.
Mm.
Wakati huo yeye anakuwa anasoma dua, anatupia mule ubani, mimi nakaanga.
Mm.
Ndio kilichofanyika mpaka zile nafaka zikawa nyeusi. Ilivyokuwa nyeusi, imefika kweli saa 6 tukatoka, tukaenda njia panda, nikapasua kile chungu.
Mm.
Nilipopasua kile chungu, ya nikapasua na nazi. Zilikuwa nazi mbili ambazo zilikuwa zimeandikwa dua.
Mm.
Nikapasua na nazi zile mbili. Baada hapo nikachukua kile kichwa cha mbuzi, tukaenda baharini, ziwani.
Mm. Okay.
Akaniambia hakikisha umeingia ziwani, maji yamefika hapa.
Sawa.
Afu urushe hicho kichwa.
Okay.
Basi kweli hiyo saa 6 nikaenda, jamani, natetemeka.
Mm.
Ziwa usiku kama unavyojua inakuwa ni giza, pametulia, ni upepo tu ambao unasikia.
Okay, sawa. Mm. Uko na rafiki yako?
Niko na rafiki yangu, niko na ule mganga.
Sawa.
Basi tukaenda pale, nikaa natetemeka, natetemeka, naogopa.
Mm.
Akaniambia nenda, huku naye anasogea, nenda tu usiogope, nenda. Kule nikajitahidi, nimefunga macho kunaomba Mungu, nikaenda nikafika. Maji yako hapa natetemeka, nikafika nikarusha kile kichwa.
Okay.
Nilivyorusha kile kichwa nikarudi natetemeka, nilipofika nchi kavu yani siamini.
Mm.
Basi tukatoka hapo, tukaenda tukarudi mpaka ofisini kwake yule shaka amenipa dawa za dua za kuoga, za kuweka kwenye chupa za kunywa.
Mm. Mm.
Nikarudi nyumbani.
Mm.
Kurudi nyumbani nikatumia zile dawa ndani ya siku 3 tu, ile hali kama ikawa kama vile imepungua.
Okay.
Ndani ya siku 4 ile hali ikaendelea. Na dawa ninazo.
Okay, kwa ikarudi kuendelea.
Ikaendelea.
Okay.
Na dawa ninazo.
Mhm.
Nikampigia mimi simu nikamwambia, Shehe, mbona ile hali inaendelea na leo ni siku ya 4 tu.
Mm.
Akaniambia tumesahau kitu kimoja, nilikuwa natakiwa nije hapo nyumbani kwako nisome dua, alafu hiyo nyumba nimwagie maji ya dua ili kuua ule uchawi ambao alikuwa ameuzindika yule mganga pale.
Mm. Mm. Okay. Okay, sawa.
Nikamwambia sawa. Kweli akaja hiyo usiku akasoma dua pale, akasoma dua, akasoma dua, akamaliza na maji yale akaombea dua, alikuwa ameweka na karatasi imeandikwa dua nyekundu mule ikayeyuka.
Mm.
Ile dua ikayeyuka, akachukua ile maji yeye mwenyewe akamwaga mule ndani, kamwaga, akatoka nje akamwaga kwenye uwanja pote, kamwaga, kamwaga, kamwaga.
Mm.
Akasema hapa kila kitu sasa tumemaliza.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akaondoka.
Mm.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hali ikaendelea kuwa vile vile.
Okay.
Sasa kilichokuja kutokea baada hali kuwa vile, mzee wangu akaniambia hapana, haina haja tena kumfuatilia huyu mganga kwa sababu naona hakuna matokeo yoyote, labda tutafute alternative nyingine.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini sasa cha ajabu,
Mm.
mzee wangu alivyoongea siku ya siku
Mm.
Mungu.
Mm.
Siku ya siku
Mm.
yule mama akamwaga mume wake kwamba naenda maeneo ya Kirumba, kuna kikao cha mama, sio kuna harusi hivyo.
Yeah.
Kumbe yule mama anaenda kwa mganga yule yule ambaye nilienda naye
Ah, okay.
tena kwa mara nyingine, yule yule mganga.
Alijuaje? Yaani wewe ulijuaje kama ameenda?
Siku hiyo wakati amemuaga mume wake kwamba anaenda, na kilichomfanya mume wake ashtuke kwa sababu alikuwa akimuaga anaenda kwenye kikao, lakini anaporudi mwanaume anasikia harufu ya ubani.
Mm. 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 Ndani.
Yaani anasikia harufu ya ubani kwenye mwili wa mke wake.
Ah, okay, sawa.
Nafikiri ubani huwa haufichiki hata mtu akinini lazima aone.
Yeah.
Sasa ile alipokuja siku tena kumwaga akamwambia unaenda Kirumba kwenye kile kikao cha harusi, mwanaume ikabidi afuatilie nyuma.
Mm. Mm.
Wakati huo mimi hajaniambia chochote, akasema ngoja nifuatilie nyuma. Huyu kila akiniaga anaenda kwenye hicho kikao, mbona anarudi ananuka ubani?
Yeah.
Kufuatilia namuona yuko yeye na huyo rafiki yangu
Rafiki yako yupi?
huyu aliyenipeleka.
Okay, sawa.
Wanaingia mule mule kwenye ule mlango ambao naye alikuja, ambao tuliingia mimi nikatibiwa kwa yule yule mganga.
Mm. Okay.
Ibidi apigwe butwa.
Mhm.
Yaani ilibidi apigwe butwa.
Mm.
Kwa usiku wa kuniambia.
Mm.
Na usiku wa kuniambia, na mke wake akaenda akarudi vile vile ananuka ubani.
Okay.
Asubuhi yake ndo akaja mwanaume, yani karuana, ana amani, ana furaha, akaniambia Joy,
Mm.
pole na huko umezungurukwa. Nikamwambia nimezungurukwa wapi? Akasema huwezi amini, mwenzako nimemuona
Yeah. Yeah.
kule kule ulikokuwa unaenda wewe.
Mm.
Kwa macho yangu nimefuatilia, kwa sababu ndo akaanza kuniambia sasa.
Mm.
Alikuwa kila akiniaga akienda kirudi ananuka ubani. Ikabidi hapana nifuatilie, ndo kumuona anaingia kwenye mlango ule ule.
Okay.
Ah! Huwezi amini kakangu, nilihisi kama dunia nimeibeba.
Mm.
Nikasema sasa Joy inaponea wapi?
Okay.
Joyce inaponea wapi?
Mm.
Basi akawa amekuja mjomba wangu, yani mtoto wa binamu yao mama.
Okay.
Alipokuja akaniambia, anko, nasikia una matatizo. Nikamwambia kweli na matatizo, naumwa anko. Nikamwambia hali halisi, bwana, mimi najisikia ABCD na kama hivyo biashara nimeshaacha, nipo sielewi, mimi nimekuwa mtu wa kuumwa.
Mm. Yeah.
Basi anko akasema kuna mganga yuko maeneo ya Igogo,
Okay.
amekuja kutoka Tabora Mnyamwezi, twende tukajaribu huko.
Mm.
Nikampigia simu mzee wangu, akasema labda kwa sababu wa mbali nenda tu.
Mm.
Ila akaniambia subiri, subiri twende wote, nisubiri tuondoke twende wote. Kweli nikamsubiri akaja, tukaondoka mimi, yeye mzee wangu na anko wangu mpaka pale Igogo.
Mm. Yeah.
Tukafika Igogo, tukaenda kwa ule mganga.
Yeah.
Ule mganga
Mm.
akakataa kusema chanzo ni nini. Akasema tu wewe umezungukwa tu, jua umezungukwa na watu wa karibu, nikiongea hivyo nafikiri unanielewa.
Mhm.
Kwa hiyo sitaki kuyachimbua mengi,
Mm. Mm.
na kwa sasa hivi haturuhusiwi kusema,
Mm.
kwa sababu tunapokuwa tunasema watu wanaenda wanauana.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachotaka wewe angalia tiba.
Mm.
Lakini tulipotoka pale, mzee wangu akasema hamna, huyu mganga kwa kumtizama tu hawezi,
Mm. Mm. Okay.
bora tutafute njia nyingine.
Mm.
Wakati huo sasa mimi Joy, vinatokea vikao, naletewa kadi, siwezi kwenda
Okay.
kutokana na ile hali. Yaani kiukweli niliishi maisha ya mateso.
Mm.
Yaani hata mtu akija nyumbani kwangu naweza nikakaa hapa, yeye kakaa kule, mradi tu asinisikie.
Mm. Okay.
Na pia ikawa ile kwamba
Mm.
hata ukipishana na mtu, labda umepishana naye kama hivi tuko mimi na yeye tuko karibu hivi, labda tunasalimiana, unamwona kabisa mtu anafanya hivi, anaziba pua.
Mm. Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo ilinitesa sana, ikanipelekea mimi nikawa mtu wa kukaa ndani, kiasi kwamba hata wale marafiki waliokuwa bado wanakuja kwangu kwamba Joyce labda twende kwenye harusi, Joyce twende hivi, nikawa nawakwepa.
Yeah. Okay. Mm.
Yaani nikimuona kaja naambia mwambieni hayupo.
Mm.
Nikiona mtu anakuja mwambieni hayupo. Kwa hiyo mpaka wakawa wananipigia simu wananilaumu, wewe Joy nasikia usiku tunakuja huko tu ndani umejifungia.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli niliteseka, nikawa ni mtu wa ndani.
Mhm.
Si?
Yeah. Mhm.
Isitoshe, ukiacha hilo swala la kunuka mwili, nikaingiwa na roho ya kuchukiwa.
Yeah. Mhm.
Roho ya kuchukiwa.
Mm.
Nikawa mtu wa kukataliwa.
Mm.
Nikawa mtu wa kusingiziwa mambo mengi ambayo siyafanyi.
Yeah.
Yaani nimepitia wakati mgumu sana. Yaani unaweza ukafika ukatoka ndani, ukakuta hata wenzako wamekaa sehemu, ukasema ngoja nifike nikae nijichanganye.
Yeah. Mm.
Utaona mmoja baada ya mwingine anainuka anaondoka.
Okay. Sawa. Sawa.
Mimi nafikiri kwa mtu ambaye amepitia ile pito
Mm.
la kwamba unafika sehemu unakaa, afu watu wanasambaa mmoja baada ya mwingine, anakuwa ameathirika kiasi gani?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa kweli inaumiza.
Okay.
Kwa sababu nilijikuta sina marafiki,
Mm.
nikajikuta ni mtu yani wa kukaa peke yangu, ni mtu mwenye mawazo sana.
Mm.
Sana sana aliyekuwa anaweza kuja kwangu karibu labda ni huyo baba anakuja na marafiki zake wakati mwingine wanakuja.
Mm. Mm.
Lakini marafiki kama marafiki wakawa mbali na mimi.
Sawa.
Kwa hiyo nikajikuta kama niko peke yangu.
Sawa sawa.
Unakuta wakati mwingine inatokea misiba, hata pale mtaani unashindwa uendeje. Ikafikia stage wakawa wanasema huyu dada anajisikia endagi misibani, kumbe mimi hawakujua napitia yapi.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Haya, wakati mwingine inaweza ikatokea tatizo, hata sherehe naletewa sare pale, naletewa labda hela mchango, natoa hela mchango, lakini kwenda siwezi.
Mm.
Basi kwa kweli nilipitia wakati mgumu, ikatokea ni kama vile jamii ikawa imenitenga.
Okay.
Nikaa kama vile nimetengwa na jamii kabisa, nikaonekana nalinga, nikaonekana najisikia.
Mm.
Yaani nilinenewa maneno mengi sana.
Mm. Okay.
Basi mwisho wa siku mzee wangu akasema hapa inabidi tutafute alternative nyingine.
Mm. Mm.
Akamempigia dada yake ambaye anaishi hapa Dar es Salaam.
Mm.
Anakaa maeneo ya Lugalo.
Mm.
Ila saa hizi nafikiri amehama.
Okay.
Alikuwa anakaa Lugalo. Basi akawa amempigia simu, bwana wifi yako kuna ABCD, akamsimulia.
Mm.
Akamwambia basi njooni, kuna mganga mimi niwapeleke, yuko Bagamoyo.
Mhm.
Tukamwambia sawa. Mzee wangu akakata tiketi ya ndege, tukapanda mpaka hapa.
Mm.
Tukafikia pale pale na mnani hoteli.
Okay.
Kesho yake wifi akaja kutusalimia pale, tulikuwa tumepumzika. Kesho kutwa yake ndio tukaanza safari ya kwenda Bagamoyo.
Mm. Mhm.
Nakumbuka hiyo safari tulienda mimi, wifi, ye mzee wangu na mwanamuziki mmoja maarufu sana hapa Dar es Salaam. Sintomtaja jina.
Mpaka sasa maarufu au kipindi cha nyuma?
Hata sasa hivi. Sema kwa sasa hivi bendi nyingi zimekufa kufa sana.
Okay, sawa. Alikuwa na muziki wa bendi?
Lakini bado ana jina.
Sawa.
Nilikuwa mwanamuziki wa bendi.
Wa dance?
Yes.
Sawa.
Tukawa tumeenda.
Mm.
Tumeenda mpaka kule, tukafika.
Yeah. Mm.
Yule mwanamuziki hakuingia, alibaki kwenye gari.
Mm.
Tukaenda mimi, wifi na mzee wangu mpaka mule ndani, tukamkuta mganga ni baba, ni mbaba.
Mm.
Basi tukaingia mule kilingeni kwake. Yeye alikuwa ni shehe.
Okay.
Tukaingia mpaka mule ndani.
Mm.
Akaangalia angalia pale kwenye vitabu, akachora chora. Akasema ni wewe dada umefanyiwa kitu kibaya sana, kitakusumbua sana usipokitibu mapema.
Mm.
Yaani kitu kitakusumbua sana usipokitibu mapema.
Okay.
Na ni chanzo ni huyu uliye naye.
Ambaye ni nani?
Ni yule mzee wangu sasa akaniambia chanzo ni huyu.
Papa Mpare.
Lakini akasema yes, lakini akasema kabla ya hapo hata huko nyuma ulifanyiwa mambo sana ila sitaki kuyachimbua.
Mm. Mm.
Alichoniambia tu akaniambia, kwa nini wewe unaamini sana watu?
Mm.
Yaani unaamini sana watu, unakuwa nao karibu. Yaani hivyo, yaani wewe ukimpenda mtu umempenda, kama ni rafiki basi unakuwa naye karibu, unamwambia mambo yako, unakuwa muwazi, kwa nini?
Mm. Mm.
Na hii ndio imekukosti zaidi.
Mm. Okay.
Nikamwambia shehe, ndivyo nilivyoumbwa.
Mm.
Mimi sijui kusema kwamba namchukia mtu, nambagua mtu, rafiki yangu namweka anakuwa karibu yangu hivyo.
Yeah. Yeah. Mm.
Basi akaniambia tiba yako unatakiwa ununue tena mbuzi.
Mhm.
Unatakiwa ununue mbuzi kwa sababu hapo ulipo una jini maiti.
Mm.
Umetupiwa jini maiti.
Yeah.
Na ndio maana ulijikuta biashara zimekufa. Japokuwa kuna matukio mengine ulikuwa umefanyiwa huko nyuma, lakini na hata haya ndio yamekuja kupush, yani ndio kabisa.
Mm. Okay. Sawa.
Basi
Mm.
akasema nunue mbuzi, nunue kitambaa cheupe, nunue nazi mbili. Sasa mimi nikajiuliza kichwani, mbona tiba ni ile ile mbuzi, mbuzi, yule mbuzi wa kwanza, huyu wa pili mbuzi, na huyu mbuzi.
Mm. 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 Mm.
Basi akataja na kiasi cha pesa cha matibabu.
Mm.
Akasema lakini wewe tiba yako hautibiwi hapa.
Mm.
Kuna msitu nataka nikupeleke.
Okay.
Ule msitu watu wengi sana mule wanaingia kuomba dua.
Mm.
Sijui niielezeje, sijui niielezeje.
Elezea yote, elezea yote.
Ule msitu watu wengi sana wanaingia kusoma dua.
Mm.
Kuna wakuu wa nchi mbalimbali
Mm. Mhm.
wanakuja sana mule.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo ni eneo ambalo mimi naamini ukienda kuomba mizimu mule utafunguka kabisa.
Okay.
Tukasema sawa, haina shida.
Mm.
Akasema basi nendeni, inabidi kesho muhakikishe saa 2 asubuhi muwe hapa.
Mm.
Kamwambia sawa.
Mm.
Tukaondoka.
Mhm.
Kesho yake tuliamka alfajiri sana
Mapema.
sana.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tuna private car.
Mm.
Kaondoka hao mpaka kwa mganga.
Yeah.
Kwa mganga kweli saa 2 katugongea pale.
Mm.
Kufika pale mganga akasema inabidi kama una nguo umekuja nayo kwenye pochi ujifunike kichwani, kwa sababu nilikuwa nimevaa tu dira.
Mm.
Nilikuwa nimevaa tu gauni. Nikatoa kule, nilikuwa na mtandio kwenye pochi, nikajifunika kichwani, akaambia kwa sababu leo hutakiwi kuingia kichwa wazi wewe mwanamke.
Mm.
Nikamwambia sawa. Basi ikachukua ile mbuzi na zile nazi.
Mm.
Tulipofika mwanzo ule msitu, hauruhusiwi kuingia na ndala, ndala unaziacha pale pale.
Mm. Wote au mgonjwa?
Wote
Sawa.
wote tunatakiwa tuache ndala pale.
Ni kiatu tuseme kifupi au ni ndala tu?
Mimi nilikuwa nimevaa sandals tu za kawaida na mzee wangu alikuwa amevaa sandals.
Okay, sawa. Mm.
Hata kama una kiatu lazima uvue.
Sawa.
Iwe ni ndala iwe kiatu lazima uvue.
Okay.
Basi tulipofika pale kweli tukavua. Na huo msitu kwa kweli, kwa sababu ni miaka mingi, kwa mchanga wake, yani tunapoanzia mchanga wake ni mweupe kama wa baharini.
Mm. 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 Ni mweupe.
Mweupe.
Okay.
Yaani tuseme kama ule msitu sijui uko si ufukweni mwa bahari, sijui. Yaani kwa kweli sijui niuelezeje.
Okay. Wanaishi watu?
Hakuna, ni msitu, msitu kweli. Ni poli.
Okay, sawa.
Yaani nikimaanisha poli poli ni miti, pengine mnapita giza, pengine pana mwanga, hivyo.
Mm. Okay, sawa.
Basi tukafika pale tukavua. Wakati huo mimi natetemeka.
Mm.
Tukaenda mimi, tulikuwa mimi, nakumbuka, nilikuwa nimesahau, tulikuwa mimi, wifi yangu na mzee wangu na yule mganga.
Mm. Mm. Okay. Okay, okay, okay.
Tukafika pale tukavua, tulivovua tukaingia.
Mm.
Tukapita humo, unapita poli, pengine miti imeshikana kabisa yani hivi. Yaani unapita katikati ya miti.
Mm.
Lakini sasa cha ajabu, kitu kilichonishangaza kwenye hilo,
Okay. Mm.
kuna sehemu tulipita, akaniambia hii sehemu lazima tupite ili kuomba mizimu ya hapa, bila hivyo hapa haturuhusiwi kupita.
Okay.
Sijui niielezeje jamani, sijui nitaeleweka.
Mbona una hofu? Utaeleweka tu.
Tulipofika kwenye hilo eneo, kwenye huo msitu, tulikuta kama pana uwazi, yani kuna michanga, yani kama huwa panafagiwa.
Mm.